Mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. Mbele yako ni bro ambaye ni kaka yake na yule bidada ambaye ameharibu penzi la yule mwanadada ambaye ametoka Oman kwa ajili ya kuja kumsurprise ama kuanza maisha na mpenzi wake Frenki. Ana mengi anayoyajua kuhusu mdogo wake, ana siri nzito anayojua kuhusu mdogo wake, lakini pia ana mambo mengi ambayo kama umeona interviews au exclusive mbalimbali ambayo tumefanya na mdogo wake ameweza kuongea. So yeye anataka kutupa siri nzito ambayo pengine huwezi kuipata kwa yule mdogo wake, kama ambavyo mnafahamu kwamba yule mdogo wake ana mambo ya kishirikina, lakini pia kama ambavyo mnafahamu kwamba yule mdogo wake alikuwepo anafanya kazi ya kuuza baa. Kumbe kuna story nyuma ya kamera, kama vile aliacha shule na vitu vingine kama hivyo. So tunaenda kupiga naye story ili angalau tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kaka Eliza, mambo vipi?
Poa kabisa, vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh kabisa.
Eliza kabla hajatoka Mbeya na kwenda Dar es Salaam kufanya hiyo biashara ya kuuza baa, aliacha shule akiwa na kidato cha ngapi?
Shule alimaliza. Yaani kwa kuacha shule hakuacha shule, alimaliza vizuri kabisa. Ila kuna changamoto mbalimbali za kimaisha zilimkuta, mwisho wa siku akaamua kutimkia Dar es Salaam.
Kwa mara ya kwanza unasikia mdogo wako yupo kwenye kazi ya kuuza baa, na tafsiri ya kuuza baa ni mtu ambaye anauza mwili. Ulireact vipi wewe kama bro na nakuona uko smart kabisa?
Kipindi anatoka Mbeya tuliambiwa kuna mama alipiga simu kwamba anaenda kufanya kazi China, Uchinani huko, ya kwenda kuuza magodauni ya kuagiza zile bidhaa za mitumba zije huko.
Ndio.
Lakini baada ya kufika Dar ikasemekana kwamba alipofika tu Dar es Salaam akapata huyo jamaa ambaye ndo huyo jamaa inasemekana ana pesa nyingi sana hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kivyangu nilishukuru kwa sababu shemeji Maokoto alikuwa
na shemeji kabisa. Alikuwa hapa anatuma.
Ehe.
Ina maana kabla ya huyu wa sasa hivi.
Nazungumzia shemeji wa huyu ambaye mke wake anakaa Oman.
Okay, kumbe mahusiano mmeanza kula matunda kabla ya haya yaliyotokea kipindi cha hivi karibuni.
Kabla hajatokea haya. Kwa hiyo tulikuwa tunakula zetu maisha tunaenjoy kabisa.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza yule shemeji anakuja Mbeya na mnafahamu kwamba amemchukua mdogo wenu kutoka baa na kuja kutoa mahali yote milioni 2. Ulihisi mdogo wako ana bahati au unahisi ana vitu vya tofauti ambavyo vilimpelekea mpaka toa mahali yote?
Kwa hali ya kawaida kwa sasa hivi dada zetu wamekuwa waolewe kabisa. Kwa hiyo ile kwanza kile kitendo kile cha yeye kuonekana anakuja kujitambulisha nyumbani na anatoa hizo mahali milioni 2. Mimi kwanza kama shemeji nilifurahi kwa sababu siku hiyo ndio ilikuwa ni siku ya kulewa. Kama mnavyojua wazee wote wa kijiji walikuwepo pale. Kwa hiyo tulifurahi sana kwamba dada yetu anaolewa. Lakini ili la kuja kuibuka kwamba amevunja ndoa ya mtu. Kiupande mmoja au mwingine mimi nilishangaa kwa sababu yule mtu mzima kwanza ukiangalia afu huyu dogo amezaliwa juzi tu 2000, wa 2000.
Wa 2000.
Lakini sasa ukiangalia yule ni mtu mzima, umeona? Hiyo issue sasa ndio iliyokuwa inanichanganya. Nikasema maybe huyu jamaa atakuwa na mke wake ila kama kutuficha. Lakini sasa sisi siku hizi tukiangalia dada zetu kwa hizi kanda za huku kusini, nyanda za juu kusini, hawaolewi kabisa, yani wengi wanatelekezwa tu na watoto wao. Sasa yeye kapata bahati hata liweze apite nalo tu, maisha ndo ya mjini. Hicho cha kwanza. Hapo mimi ndo nilichukua hivyo. Lakini kwa saizi dogo namshauri kwamba bwana wewe kama vipi mwachie huyo mke huyo mume wa mtu, mwache, hataki, anakuambia mimi nakoma naye, mimi ndo mtoto kwanza anajua waganga na anaenda kwa waganga mbalimbali. Yaani mimi waganga naojua mganga mmoja hivi wa Njombe, huyo bala ni hatari zito. Na na hakika huyu shemeji hawezi kumwachia.
Mtazamaji, huyu ndo kaka mtu na anamjua mdogo wake vizuri. Kwa hiyo tunaenda kupiga naye story na kama ambavyo naona anafunguka bila wasiwasi. Cha muhimu kama kuna anything chochote ambacho unatamani tufanye au unatamani tuwaulize hawa hii familia, drop comment yako hapo chini na sisi tutaifanyia kazi punde utakapokuwa umecomment. Mdogo wako ni mwanamke ambaye naweza nikasema ni umri mdogo, lakini anajiamini kwa sababu ukimwangalia yule mdada wa Oman ni mkubwa. Anajivunia nini hasa? Au familia yenu mko vizuri kidogo, kuna baadhi ya vitu kiimani?
Kiimani hatupo vizuri kivile, yani kwamba kiimani kwa upande wa dini.
Hamna mizimu labda nyumbani.
Kwenye mizimu hilo ndo usiguse. Hilo kwenye mizimu sisi tupo vizuri. Yaani, tupo vizuri sana.
Ndiaga.
Yaani kuna hicho kifaa kinaitwa ndiaga. Ndiaga hiyo hapo tukichukua ndio kukoa hivi.
Hiyo ni hatari kwa sababu kwamba hata mzee Kibadaga kule aliko maji huwa anatuwekea free bila hata shida. Ila shida inakuja kwamba dogo anachokiamini kingine anajuana na wataalamu wengi. Kuna huyo mtaalamu nimeshakwambia anapatikana huko Njombe, huyo ana balaa. Pia na mtaalamu anatokea Sumbawanga. Sumbawanga unasikia kabisa stori zake kwamba kuna baadhi ya unakuta kwamba unakutana na kifuu cha nazi kinatembea, kibunzi kinatembea, sijui nini kinatembea. Sasa huko anapata wataalamu. Kwa hiyo nahisi hilo ndo anajiamini. Lakini kitu kingine mimi mwenyewe nahofia mtu kutoka Oman huko kuna majini, huko nasikia kuna majini sijui Maimuna, Raimani, manini. Hayo pia anaweza akamzuru mdogo wangu. Lakini navumilia hivyo hivyo. Ishu kubwa tunayoitaka sisi wenyewe, hatutaki dada yetu aachike, ila kikubwa tu sisi tunaumia kwamba ni mme tu wa mtu, ila kutaka aachike mimi mwenyewe sitaki aachike. Yaani hilo ndo nakwambia. Lakini sasa ninachofikiria yule ni mme wa mtu na huyo dada anatoka Oman. Mimi Oman sijaifika kwa sababu mimi ni mtu mshamba tu hapa hapa Bongo. Nahofia yasije akatukuta majanga akatumaliza ukoo mzima.
We ni bro na nadhani umeshapitia kwenye hasa mbalimbali. Ukiachana na hasa, kuna changamoto za mapenzi ambazo zimesha, I mean, umepitia na unaelewa ugumu au changamoto ambazo mwanamume mwenzetu pengine Frank anapitia. Unahisi au kwa mtazamo wako unaona dada wa Oman ana nafasi gani sasa hivi kutoka kwa shemeji yako? Yaani ana nafasi gani bado ile kiume sasa?
Kiume jamaa Yani ye shemeji.
Shemeji sasa. Kwa dada wa Oman ana nafasi gani?
Nafasi alionayo bado ni kubwa. Yaani tunapojua kama hela zote tunaambiwa alikuwa anatuma yeye na zile hela zilizokuja kutolewa ukweni huku kwetu alitoa yeye. Bado nafasi mimi nahisi kwake ni kubwa. Kwa hiyo na imani kwamba bado nafasi ni kubwa. Hiyo kiume, lakini kiupande mwingine ukilinganisha yule mtoto alivyo 2000 na ukilinganisha na ile bibi, ni sahihi kabisa achane nalo. Yaani hata ningekuwa mimi nisingekubali kuendelea kudate na ile bibi bwana. Wewe zee kama lile mimi ningelipeleka. Bora aendelee tena mpenzi na mdogo wangu. Yaani hilo mimi narudi pale pale kwenye msimamo.
Mdogo wako bwana amemshika pabaya.
Kumshika pabaya ni kawaida kwa sababu sisi huku kwanza watoto wengi huwa wanafundwa. Kwa hiyo kama tayari kashafundwa vizuri, kakolezwa mahaba, lazima yule Frank apagawe. Na mapenzi yenyewe unavyoyajua siku hizi, ukipata mwanamke fundi lazima hata mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nachohisi Frank alichomng'ang'ania ndio hicho. Lakini kuhusu mengine dada yangu, mimi nachofia tu yule dada aje kumfanyia kitu kibaya. Hicho tu, lakini kwenye kuhusu aendelee na ndoa asiendelee, aendelee tu. Kama yule Frank kwa sababu akasema tayari yupo tayari wao wote wawili. Na yeye mdogo wangu akasema hataki kuolewa na wawe wawili. Ila sasa kama yeye dogo hataki, Frank anakubali, yule mke wa Oman anakubali, waoane tu, waendelee kuishi. Kikubwa tu azingatie yule dogo asimsogelee, anaweza akafanya kweli vitu vibaya, hilo tu.
Hivi wakimgusa yule mdogo wako anaweza akawaharibia maisha kabisa.
Yule anaweza akawapoteza wote, kuanzia yani wote watangazaji nini wote akawapoteza. Yani hana muda kwa kuwasikiliza sikiliza kwa sababu yule nimeshakwambia wataalamu wengi anajua nao. Kwa hiyo cha kumshauri tu ndugu Frank, yeye atulie na sister. Mimi mwenyewe pia nitaumia kama akimwacha sister. Ila pia mdogo wangu ninachomshauri kikubwa zaidi, asimsogelee yule dada wa Oman, maana dada wa Oman naye anaonekana kaja kapanda na hasira, tayari unaambiwa sukari imeshapanda. Kwa hiyo hiyo issue mwisho wa siku itakuja ilete visa na mikasa mbalimbali, wauane au wapotezane nini, vitu kama hivyo. Lakini kwa mambo mengine ndugu yangu yupo sahihi. Mimi sasa nakosa hata hela ya kwenda kupiga zangu kamnyweso.
Life goes on, come back around. Yaani ukiona janga au tatizo lolote linamkuta mtu, jue pengine kuna wakati au kuna namna ambavyo linaweza likakukuta wewe. So tuhakikishe tunajifunza. Nikutakie siku njema sana rafiki yangu.